Nchini Tanzania mapema leo idadi ya wanafunzi wa darasa la saba wenye sifa za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2025 imetangazwa. Katika mkutano na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Mohamed Mchengerwa amesema zaidi ya wanafunzi 900,000 nchi nzima waliokidhi vigezo wamejumuishwa, ambao ni sawa na 100% ya ufaulu.
Uchaguzi wa wanafunzi wa kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2025 umezingatia kigezo cha ufaulu wa mtahiniwa anayechaguliwa. Kila mtahiniwa aliyefanya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi mwaka 2024 na kupata jumla ya alama ya ufaulu kati ya 121 hadi 300 amechaguliwa na kupangiwa shule ya sekondari ya serikali. Uchaguzi huu umehusisha wanafunzi 974,332 sawa na 100% ya wanafunzi wote waliokuwa na sifa ya kuchaguliwa, wakiwemo wasichana 525,225 na wavulana 449,107.
Kiongozi huyo ameendelea kwa kusema kwamba wanafunzi hao ni waliopangiwa shule za serikali ambao ni za bweni pia ufundi.
Wananchi, shule za sekondari za serikali walizopangiwa wanafunzi zipo katika makundi mawili: shule za bweni na shule za kutwa. Shule za sekondari za bweni za serikali zimegawanyika katika makundi makuu matatu ambayo ni shule za sekondari za bweni za wanafunzi wenye ufaulu wa juu, yani special school, shule za amali za kihandisi, yani shule za ufundi, na shule za mabweni za taifa.
Hata hivyo, Mchengerwa amewataka wakuu wa mikoa na mamlaka za serikali za mitaa kuhakikisha wanatekeleza mitaala iliyoboreshwa ya elimu ili kutimiza lengo la kuwa na ufanisi husika.
Mnamo mwezi Januari mwaka 2024 tulianza utekelezaji wa mitaala iliyoboreshwa ya elimu ngazi ya elimu ya awali, msingi na sekondari. Ofisi ya Rais TAMISEMI inaendelea na utekelezaji wa mitaala hiyo. Hivyo mikoa na mamlaka za serikali za mitaa zinahimizwa kuweka mazingira wezeshi ya utekelezaji wa mitaala hiyo kwa lengo la kuhakikisha kuna kuwa na ufanisi wa utekelezaji husika. Katika kuweza